Tumekuja kuona, tumeongea na wakandarasi tumeongea pia na wasimamizi wa mradi. Tumeona ni kitu gani kinachelewesha mradi, lakini kwa ujumla kama serikali hatujaridhika na kasi ya mradi unavyoendeshwa. Pamoja na kwanza mwisho mwisho hapa kwamba mwisho mwisho hapa wameongeza spidi kidogo. Kwa hiyo tumezungumza nao na tumeelewana kwamba waongeze spidi ya kutekeleza mradi huu. Tunataka mradi huu umalizike ili tuingie kwenye njia nyingine. Lakini kumalizika kwa mradi huu kutaiwezesha serikali sasa au wananchi kuwarahisishia safari zao. Na kurahisika kwa safari zenu ni kurahisika au kwenda haraka haraka kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa sababu kama unataka uende ukachukue bidhaa urudi uuze umalize ufanye mengine, kwa mwendo huu tunaokwenda hatutakwenda hivyo. Kwa hiyo tumewataka waongeze kasi, wamalize huu mradi ili tuangalie mengine. Tumejitathmini kwa upande wa serikali. Nadhani mmesikia juzi juzi hapa tumembadilisha kiongozi mkubwa wa mradi huu, tumemweka mwingine ili atusaidie kuendeleza utekelezaji na kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi huu. Kwa ndugu zangu, nimeona nisimame niwasalimie, mjue tumepita kwa ajili gani. Lakini pamoja na mradi huu nilikuwa naangalia pia mambo mengine mengine ambayo serikali tutapaswa kuyachukulia hatua ili kurahisisha mwenendo mzima wa maisha ya wananchi wetu. Kwa nimeona nisimame tusalimiane, munione. Nilipita hapa kukagua soko, ujenzi wa soko. Kulikuwa kuna ujenzi wa soko hapa Zakhem. Nilipita kama makamu wa rais, lakini leo nakagua mradi huu kama rais. Nataka niwahakikishieni kwamba yale yote yaliyowekwa mipango ya serikali halitaharibika jambo. Tutaendeleza yale yale yaliyopangwa na serikali yetu kwa maendeleo na mustakabali mpana wa maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, nawashukuru na asanteni sana. Mungu awabariki.